Ne ji an bende itimna. Hebu nyamaza. Hii side. Tuko church? Si tuko church? Kuanzia Alicia tukikuja hivi, si tuko church? I want to hear your voices. Nitie kamoro muhinya samoro. Sauti zenyu hazisikiki kutoka kuabudu, sifa, utukuzo. Bwana Yesu asifiwe. Boss. Bwana Yesu asifiwe. Amen yako inaweza fanya maadui watoke. Tuko mbeleni mwa Mungu. Hey Yesu kitimo ne ji an bende itimna. Oduoko geno kiduoko geno an bende itimna. Owaro chunya kiwaro chunje an bende itimna. Aluongi ono maloyo lwenje an bende itimna. E kata sani kichung' e kedo an bende ilochna. Aluongi loya mayalo buche an bende itimna. Haleluya. Tumekuja na ninashukuru Mungu kwa sababu tayari ametuleta. Hajakuleta tu, amekuleta na lengo na sababu. Bwana asifiwe. Nataka nishukuru sana babangu askofu. Wacha Mungu akutie nguvu na kutendee mema na uzidi kudumu katika uwepo wake. Haleluya. Mchungaji wangu, Mungu akubariki kwa sana, kwa sababu unatulea kwa njia ambayo inastahili. Najua mtoto anapolelewa na mzazi ambaye akili yake iko timamu, unaona jinsi ambavyo huo mtoto anakuwa. Haleluya. Na ninakushukuru sana. Wacha pia Mungu azidi kukutia nguvu na akupee neema ya kudumu machoni pake. Viongozi wangu, Mungu awalinde na awatendee mema. Kiongozi wa ibada, Mungu akutie nguvu. Mungu azidi kukuzingira na azidi kukuneemisha na kuweka maneno yake ndani yako ili uzidi kubariki watu. You have a very big call in you, na inapolelewa vizuri, ukikubali ili ikuzwe vizuri, itakuwa faida kwako. Haleluya. Mtumishi, Mungu akubariki sana. Huyu mama ndiye alinilea. Haleluya. Judith, wakati nilipata wokovu, hatuna pahali pa kuomba, naenda Kiambio, hakuna church yenye mtu anaweza enda aombe hata katikati ya wiki. Hakuna mwenye anaweza kukufundisha na kukuelekeza. Alikuwa kama taa ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikifundisha, nilikuwa mwalimu na tukiwa hata na midterm, hiyo ilikuwa wakati wangu wa kuenda kwake ili tuende baba dogo tukatafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alinifundisha sana, na kuna kitu tulikuwa watatu, tulikuwanga tunapatana. Mimi saa hiyo ndio nilikuwa nimeokoka, niliokoka 2010, hiyo mwaka yenye alisema tulipatana. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa ananishika mkono tunaenda. Mwenzetu mwingine alirudi kwa dunia, yeye alibaki kwa dunia, na mimi na yeye tulibaki kama bado tunagaagaa tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananifundisha sana fungu la kumi ya mume wangu, kutoa fungu la kumi ya mume wangu, yaani pesa yenye mume amekupea hata kama ni ya supper ama lunch ama breakfast, unatoa fungu la kumi yake. Yeye ndiye alitangulia kunifundisha na nilishika mpaka wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kama mwalimu wangu, alikuwa ananiongoza, ananielekeza tukipatana. Nyumba yake ilikuwa ni mali an mama angeingia kama ako na dhiki ama shida, na anatoka akiwa na ushindi. Haleluya. Na tulipendana, Hadi wakati Mungu alinifungulia njia akaniconnect na mtumishi wake. Sasa nikaacha kuenda Kiambio. Bwana Yesu asifiwe. Nikapatana na baba askofu, akawa sasa mwalimu wangu akinielekeza. So tulikuwa tunapatana, ananiambia Judy Nyakindu, naona bado umetia bidii katika hii safari. Namwambia mami, yes, bado nimetia bidii. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipotupatanisha tena na yeye, okay, kuna wakati moyo wangu huwa inamwendea kwa sababu mahali tuliachana ndio mahali nilikuwa namuona kama bado ako, na nikikumbuka Mungu ambaye alikuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. I expected so many things kwake, na wakati tulipatana na yeye, mimi ni kama mtoto wake, alijifungua kwangu na akaniambia ya kwamba inafaa tuongee, na tuliongea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali Mungu anaweza kukuweka ianze ikiwa mzuri, na baadaye the more unaendelea kuielewa ndio unapata ya kwamba you are stagnant. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia na unapata hakuna hatua ninapiga. Haleluya. Na kuna kitu nilimuuliza wakati tulikuwa tunaongea, nilimuuliza mama, Nyasaye mane in go cha, Nyasaye mane in go cha, yule Mungu ambaye ulikuwa naye, nikiangalia saa hii mimi nilikuwa mdogo wako, chini wako, nikikula chini yako, ukinifundisha, na nikiangalia huyo Mungu naona ni kama kuna mahali kumedidimia, na ninampenda kwa sababu ni mama ambaye ako fully open, mtu ambaye anajua ukweli, huwezi ukamdanganya. Biblia inatuambia ya kwamba we shall know the truth and the truth shall set us free. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alijua wokovu wake na alijua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilimuongelesha hakuona ni kama wewe hujaokoka, mimi ndiye nilikuwa nakufundisha, mimi ndiye nilikuwa nakuelekeza. Aliniambia nataka huyo Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafanyika, baba mtumishi Karen alishamuelezea Mungu ya askofu ni nani, na akaniambia nilipokuwa nimeanza kuongea na yeye, kaniambia Judy, najua hiyo madhabahu yenu, hiyo madhabahu yenu ni very powerful. Sasa nikabaki najiuliza, umejua aje? Kuna mtumishi ambaye hata si mshirika wenyu alikuwa anakuja tu anawatembelea, lakini Mungu amemtendea makuu. Nikamuuliza, niambie ni nani? Akaniambia Min Kevin. Kamwambia Min Kevin ang'e. Bwana Yesu asifiwe. Kaniambia alijua mama Kevin kama ndio ameachwa na mume, hana mbele wala nyumba, nafulia watu. Amehangaika akatezeka hadi wakati alipokutana na Mungu wa askofu. Hapo ndio mama Kevin maisha yake ikaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Najua kila wakati tulikuwa tunamuona tukiwa kule chini ananyemelea anakuja, yeye anaomba tu, kumbe alijua kile ambacho anatafuta. Akamwambia Mungu alikuwa anamuelezea Mungu wa Lawrence amenibeba, amenifundisha, amenilisha, amenielekeza. Haleluya! Na ukweli anapotazama mama Kevin anaona kuna mabadiliko. Kamwambia hadi mume wangu mwenye alienda anaweza rudi kwa nyumba yangu hadi na shopping. Nitie Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Teacher Alvin, huyu ni Mungu ambaye ukiamua kumtii na kumtengeneza unamuona. Bwana Yesu asifiwe. Si mwenye anakuja kuchungulia anakuanga aje, wanafanyanga aje. Mimi wakati niliingia kwa hii madhabahu nilikuja kama sijielewi, sijijui, lakini nilijua kitu moja, Millicent, I want God ya hii madhabahu. Hiyo ndio kenye nilijua. Bwana Yesu asifiwe.
Na nilipokuja na Mungu wangu mdogo mwenye niliwekwa hadi nikawa koani, nafanya vitu ambazo hata zimenishinda na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja hapa sikuangalia kile nilikuwa nafanya, nilikaa na nikatulia na nikaambia Mungu nakutaka. Kunaye Mungu ambaye ukitulia mbele yake na umtafute, wenye vita unampata. Ameongea na Asha, anamwambia aje, kwa muda mwingi Israeli ilikaa bila Mungu wa ukweli. Kwa muda mrefu Israeli ilikaa bila Mungu wa ukweli, lakini wakati walimtafuta huyo Mungu, huyo Mungu aliwasongea na walimpata. Haleluya. Mama Jennifer, haijalishi. Kuna wakati ulitoa ushuhuda ukisimama hapa ya kwamba umekaa kwa roundabout for 15 good years. Kuna roundabout katika hizi madhabahu iko. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inafaa iwe mahali ukiingia maisha yako inabadilika. Kama vitu zilikuwa ngumu, zinaanza kuwa rahisi. How you speak, how you talk, venye unakula, venye unakaa hata kwa ndoa yako, lazima kuonekane tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu zingine unaweza enda Millicent, unatumika na roho yako yote, lakini unavuna hewa. Bwana Yesu asifiwe. Unavuna upepo, unatarajia nimetumika, sasa nafaa kuona Mungu, lakini unaona hewa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo pia ziko. Na kuna kitu askofu aliniambia wakati niliingia kama nimechakaa, sina tumaini, na nilikuwa kwa madhabahu na nilikuwa jadolo, nilikuwa nimeheshimika, tulikuwa tunafanya tije mogeni, kazi ambazo zimetumainiwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia Judy, kuna mama anaitwa Mama Nyaimbo, alimwambia unaona Lawrence, by then alikuwa anamuita Lawrence. I'm sorry to call that. Unaona Lawrence, Mungu ukishamtengeneza atatoa watu kwa zile madhabahu ambazo zimeharibika na anawaleta kwako na unawatengeneza na wanaona Mungu. Na akaniambia you are a very good player in a wrong team. Hallelujah. Ikawo ja Arsenal iketo e Harambee Stars. Hallelujah. Umechukua mtu wa Arsenal ukamweka kwa Harambee Stars. Najua Harambee Stars itameza, inameza hadi kile yako kizuri kenye ulikuwa nayo inamezwa. Arsenal team yenye inafanya watu wanakufa kama wamebet na haijafaulu, wanauana, inafanya wanaume wanalala nje. Jana wangu akanipigia simu mapema, hello, nitaingia late kidogo. Nikamwambia oh, timu yenu iko eh. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Arsenal. Bwana Yesu asifiwe. Na akishatoka kuwatch hiyo boli yake, hata arudi saa 6:30 usiku apate chakula ni baridi, atakula kendo kachunyele, hata kuamsha, hata upate umelala, yeye ashatoka kuwatch boli yake. Haleluya. So umechukua mtu wa Arsenal umeweka kwa Harambee Stars, umeweka kwa Vihiga, Vihiga United. Bwana Yesu, Mathare United, hii Ruaraka hii. Bwana Yesu asifiwe. Mama Kinyo, you are a very good player, a very good player in a wrong team. Na unajua wakati tuliongea for almost 2 hours and 30 minutes na yeye kwangu, akapiga magoti, nikamwekelea mkono, nikamwombea na nilimwambia kitu, Nyasaye nyaka biwuo mane gima baba nokona. Aliponiwekelea mkono kaniambia, enda, Mungu lazima ataongea, na aliongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anaona anakuja church, Amejiandaa, anataka kukuja ushirika. Mume wake anamuuliza, "Unaenda ushirika wapi?" Akasema Riverside. Akamwambia, "Okay, na Riverside umepata kanisa huko?" Akasema eh. Na alipokuja ukaona bishop anafanya nini? Ehe, ehe, eh, ehe, mm, mm, mm. Umesikia hujasikia? Koro idwa wacho ni Nyasaye onge ka. Unataka kusema hatuna Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hujasikia? Huyu ni mgeni, hata hii chacha kujua, ilibidi nimpigie, hata hakujui. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia hii nyumba ni mimi nitafanya nini? Huyu ndiye Mungu wetu. Unapotengeneza Mungu, una relax, unakaa juu unajua ya kwamba hata challenges iwe mara 100, kunaye yule ambaye umemtengeneza hata kuacha na atapenya na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa hapa, unajua saa zingine nasikianga wivu Mungu anaponena, the likes of Teacher Olvins wenye walikuja hapa, kina Ann, kina Mama, nilikuambia story ya Mama Jennifer ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposikia Mungu ananena nao watumishi, anawaonyesha hii madhabahu, na mimi achona. Wacha nikwambie, usizoee na hii madhabahu, inainua watu. Na right now Baba, huyu Mungu ambao ulitengeneza hapa will locate people. Kuna watu wametapakaa kwa madhabahu, madhabahu ziko hapa nje zenye hata hazina utukufu wa Mungu hata kidogo. Unakazana, unakazana, unatia bidii, lakini unanyonywa. They feed on your strength. Hiyo bidii yako ndio wananyonya. Wewe unabaki tu unadhoofika tu, unadhoofika tu. Bwana Yesu asifiwe. They feed on your strength. Maombi yako hiyo unakazana, unaomba, hiyo ndio wanakula, kwa sababu prayer is the key. Huwezi omba na milango ikose kufunguliwa kama uko kwa the right altar. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu ametuleta mili, tumesanywa hapa wamama, haleluya, na wanarika ambao Mungu amewaleta ili Mungu anene na nafsi zetu, Mungu anene na mioyo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasikia mchungaji akisema ya kwamba huyo Mungu yuko na leo atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuende straight nataka tukafundishane, baadaye tutaita Yesu na tutaomba.
Onge wach.
Najua mtu akishaokoka, akishaingia kwa nyumba ya Bwana, nimesikia kile mama amesema eti hata kama umeokoka unafaa uelekezwe.
Yes. Yeah.
Kuna direction lazima upewe, na hiyo direction ndio maana unaona madhabahu zingine zimekaa hivi hazina mwelekeo, kwa sababu hawana wale ambao wanaweza waelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika, nataka tukafundishane about acquiring spiritual strength, kupokea nguvu ya kiroho na nguvu za kiroho, nguvu ya kiroho. Acquiring spiritual strength.
Unajua Paul alipoanza kutumikia Mungu, haleluya, kunayo jambo alisema, kile ambacho ninahitaji ni nijue nguvu, nielewe ile nguvu ambayo ilifanya Yesu akatoka katika nchi ya wafu. Haleluya. Mtu akishaokoka anastahili kujazwa na nguvu.
Yes.
Akishaokoka, amefundishwa, amejazwa na Roho Mtakatifu, that is not supposed to be enough. Haleluya. Kuna nguvu ingine, kuna nguvu ingine, si nguvu ya kupigana. Haleluya. Nguvu ambayo hata maadui wanapokutazama they surrender. Kama walikuwa wamebeba silaha, wanashusha chini, wanasema ya kwamba nitie gima keti, kuna kitu imeingia hapa yenye hatujazoea nayo. Tukijaribu kuikaribia tunakaa ni kama silaha zetu tunanyang'anywa. Glory be to Jesus. Paul akasema ya kwamba nataka nijue teko manichiero Yesu Kristo ogolo kuom jomotho, nguvu ambayo ilifufua Yesu.
Come on. Yes.
Haleluya! Kwa sababu alijua, akijua hiyo nguvu na hiyo nguvu iishi pamoja naye. Kama Yesu alifufuliwa, zile vitu zote ambazo zimekufa kwa maisha yake zitafufuliwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunatembea tukiwa wafu, vitu zimekufa ndani yetu, lakini ukiwa na nguvu, na ni nguvu ambayo unajua, huwa nasema ya kwamba hata nikiwa kwa madhabahu inahubiriwa, moto unashuka chini, nisipochukua hatua ya kujua ya kwamba hiyo moto inashuka vipi, hata mimi hiyo moto inaweza kaa ndani yangu, nitakaa tu nikiwa stagnant, hakuna hatua nitameza. Bwana Yesu asifiwe. Alisha amesema ya kwamba mtu akishaingia hapa anafanya maamuzi.
Yes.
Ili ufike hapa umeamua, na ili upige hatua unaamua.
Yes.
Unaweza amua kukaa mahali huko at your comfort zone, it is very well okay. Na hapo ndio maadui zako wanashangilia, kwa sababu wanajua ya kwamba watakupata kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu anapotaka kujua ya kwamba mimi nataka nikajazwe na nguvu, you will get that strength.
Yes. Hallelujah.
Utaipata.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunahitaji hii nguvu? Ili tuweze kupigana.
Kamano.
Pastor amesema ya kwamba hata usome kuna vita, ukose kusoma unawindwa.
Kuna vita. Iko. Yes.
Haleluya! Uwe tajiri unawindwa, uwe maskini unawindwa, maadui wako.
Ah, pod lweny nitie. Ah. Ah.
Haleluya! Uwe na watoto unawindwa, ukose kuwa na watoto bado unawindwa.
Yes. Bado unawindwa.
Na akatua akisema ya kwamba the only place where we can be safe ni pahali pa kuepuka.
Hallelujah.
Haleluya! Na wakati mwingine unaweza kuwa pahali pa kuepuka, ukose kutenda kile kinafaa, maadui wa kupate.
Ah, Nyasaye.
Haleluya!
Los.
Kile kilitufanya tukaingia kwa wokovu ni ili tuweze kushinda maadui.
Duong' odokne. Yes.
Haleluya! Biblia inasema ni wamiliki, washindi, wenye nguvu.
Yes. Yes. Ah.
Ukitazama hata ukirudi kwa historia, walishinda mababu za mababu zako, babu yako akashindwa, nyanya yako, mama yako na baba yako wote walishindwa.
Yes.
Haleluya! Na hata wakiwa hai bado wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukishaingia, kuna nguvu unafaa kupokea. Askofu alitufundisha an wokovu vita.
Yes. Wokovu vita.
Haleluya! Wokovu vita ni ile mahali umeingia, unahakikisha kwamba wokovu wako imeonekana na mabadiliko imeonekana.
Imepatikana.
Kama ni boma ambayo watu hawazai, kuzaa inapatikana, watoto wanapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni boma ambayo watoto hawasomi, watoto wanasoma kwa sababu umepokea nguvu nyingine.
Glory be to Jesus. Kama ni boma ambao waganga wamekita kambi, waganga ndio wanasarenda, wachawi wanasarenda, majini wanasarenda, kwa sababu umepokea nguvu ingine.
Come on.
Haleluya. Na ili upokee hiyo nguvu, point number 1, you must have your private discipline. Private discipline. Yaani discipline yako ya kibinafsi pahali pako ukiwa peke yako. Haleluya.
Amen.
Unajua watu wengi wanajuanga ya kwamba wokovu inafaa ionekane sasa nikiwa hapa church teacher.
Oh,
Hey, ninyenyekee, nisifu Mungu hadi machozi tiririke, niombe nigaegae chini, mjue ya kwamba niko na Mungu.
kweli. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is private discipline.
Yes.
Wimbo ingine Milia anatuimbia ya kwamba samahani kenda chunje wuoyo koda,
Tuje koda mondo we yori maler.
samahani kenda chunje mondo awe yori ma omiyo taya
Tuje kendo koda mondo ichopa e dala. Mondo adhi ane
mo, taya ichopa e dala mondo adhi ane mo. When I am alone at your private chamber, hapo ndio maadui wanakuja wanakutembelea.
Yes.
Hapo ndio utu yako inatoka, Judith.
Amana.
Hapo ndio unaweza roga hata mume akiwa amekufanyia kitu mbaya.
Oh, Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio unaweza ua hata mtoto na maneno ya kinywa chako.
Konya Ratego, konya. Konya Yesu, konya.
Haleluya. Private discipline ndio inafanyanga mwanamke akiwa kwake na akirudi kwa madhabahu ya Mungu, huyo Mungu anaonekana akijilinda kule.
Anaonekana. Yes.
At your lonely zone ama your lonely base.
Yes.
Hapo ndio mahali unafaa kutafuta Mungu sana juu uko peke yako.
Kama.
Na malaika wa Bwana wanakuangalia. Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu wanakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaponyemelea ukienda kufanya usherati zako, wanakutazama. Kipasa hayuko.
Anakuona.
Hata ukinyemelea kukula fungu la kumi, wanatazama. Bwana Yesu asifiwe. Private discipline determines our salvation.
Yes.
2 Corinthians 3:3. Innocent, naomba unisaidie na hiyo ya Kijaluo na mnisomee 2 Corinthians 3:3. Saidia Kijaluo yangu ilikuwa sana. Mwenye amepata, be it in English, nataka tukaongee kwa sababu Mungu ametutengenezea holiday. 2 Corinthians, naipata? Corinthians
3:3.
3.
The book of Second Corinthians chapter 3 verse 3 says, clearly you are a letter from Christ prepared by us. It is written
Leave it there. Just leave it. You are a letter from Christ prepared.
from Christ prepared by us.
That is Paul talking to Corinthians. Nyinyi ndio barua. You are the letter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile unafanya pahali pako pa siri ama mahali uko peke yako reflects Mungu wa hii madhabahu.
Yes.
So kile unafanya inaonyesha hata picha kidogo ya hii madhabahu. Nyinyi ndio barua, sisi ndio barua.
Yes.
Paul anasema ya kwamba you are the letter from Christ written by us. Inamaanisha us means yule ambaye ama wale ambao wanawaelekeza kwa wokovu. Haleluya.
Amen.
Paul alikuwa anawaelekeza wana wa Korintho, anawaambia ya kwamba tafadhali,
Yes. Yes.
not a case where nakutana na miliki wa estate.
Sunday ikisemekana ya kwamba wanawekanga stick-on, ikifika Sunday inatolewa. Haleluya.
Amen.
Milia kukua stick-on kucha inafika hapa. Poge gi Jezebel tek. Haleluya.
Amen.
Na longi na amejipodoa amejipaka. Private discipline, wapendwa, ndio ina determine wokovu wetu. Si ya kwamba mimi nikiwa church pastor niko kwa nguo inafika hapa mahali yangu inafika. Lakini nikiwa peke yangu, hey, tigo yaone pap. Nimeachiliwa sasa, niko huru. I can do whatever I want. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa kule naweza ongea venye nataka, naweza piga simu venye nataka, naweza chafua watu venye nataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ndio barua.
Amen.
We are the letters ambayo inasomwa. Piny somowa. Haleluya.
Amen.
Dunia inatusoma.
Yes.
Na wacheni niwaambie, Pastor, dunia inajua wokovu vyema hata kuliko sisi wenye tunatembea na wokovu. Tena utawasikia wakisema Chiodis no were urugo. Huyo mke wa Bisu wachaneni na yeye, huyo ni mambo wrong number. Inamaanisha dunia imenisoma.
Imekusoma.
Ama unapotaka upewe the right way kwa hii kitu unapitia, hebu enda kwa nyumba ya Meli. Meli atakusaidia. Dunia inakusoma.
Inasoma.
Wanaweza hata transfer watu kwako. Unakuwa referral hospital. Hallelujah.
Amen.
Dunia inasoma hadi madhabahu.
Yes.
Wanajua madhabahu iliyo na Mungu na madhabahu ambayo haina Mungu. Glory be to Jesus.
Amen.
They can tell you hii vita ambayo unapitia, enda kwa ile madhabahu.
Yes.
Kuna wakati mtumishi mwingine alikuja hapa kama analia yake yote. Hallelujah.
Amen.
Na kile ambacho kilikuwa kwa mawazo yake ni kujiua. Na alikutana na Mungu wa hii madhabahu.
Yes.
Yuko ama yuko?
Hapo anaendelea vizuri sana.
Ngima. Alikuja tu mara ngapi?
Mara moja.
Akiwa na vita alikuwa anataka kujiua. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inajua.
Yes.
Na maadui na mapepo pia wanatambua madhabahu iliyo na Mungu.
Yes.
Na mapepo wanatambua soul ambayo imebeba Mungu, moyo ambayo iko na Mungu.
Yes.
Inajua.
Inajua.
Bwana Yesu asifiwe. Evil altars wanajua.
They know.
They know. Madhabahu za wachawi na waganga Wanajua.
Wanajua. Yes.
Yule ambaye ni vuguvugu pia wanajua. Haleluya.
Amen.
Na zaidi ya yote wanaelewa madhabahu ambayo iko na ukweli.
Yes.
They know. Glory be to Jesus.
Amen.
So we are the letters. Sisi ndio barua. Tembea ukijua ya kwamba Lisha we ni barua.
Yes.
Watu wanakusoma, wanarika wanakusoma. Hata mimi ninakusoma. Umesimama ukaniongelesha na kusoma nione ya kwamba hii kitu ambayo ameniambia pia yeye ako nayo, anatembea nayo. Glory be to Jesus.
Amen.
Tunasomwa. Plus mahali tunaishi tunasomwa. They know. Vita ingine inaweza letwa tu ya juujuu ili utafutwe wewe, sana sana ya maji, ya sink, ya kamba, ya pegs. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndiye number one. Mbona umetoa kibuyu yangu? Unanizoea sana juu na nyamazanga. Ehe. Ehe, oyudi.
Muke matek.
Kumbe hii kunyamaza unatulia tu, lakini unangojanga mtu wa kukugua.
Oh.
Nangoja tu chunu. Mnanionanga na nyamaza tena, saa hiyo unaongea na hasira mbaya sana. Unaona ni kama watu, people don't respect you. Wanakukosea tu kila saa. Kama wanaenda nguo zako zinasukumwa, napata Zimekunjwa hivi ulianika kamba ikaspread kutoka pale hadi huko, lakini unazikuta hapa ukitoka ushirika, na peg zingine zimechukuliwa.
Kamba yako. Ni sign ya Eh?
Haleluya. Pengine zingine umeacha hapo kando ya sink, umesoak, unakuja kufua. Mtoto wa jirani alicheza akaweka mchanga, akacheza akacheza akacheza, umetoka ushirika. Private discipline. Unajua.
Mimi sipendangi hizi. Sipendangi nini? Hizi madharau mi huwa sipendi. Aha, we una madharau, si umepatikana? Private discipline inafaa umeze, hata kama ni kali, hata kama ni uchungu, meza. Unarudi kwa mwenye alikupea hiyo wokovu, kwa garaji yako, unajielewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Private discipline is very important, especially to us women, sisi wa mama. Wacha kukuja hapa kujipendekeza, wacha kuweka sura ya upole, lakini kule we ni mkali. Wacha kuweka sura ya maombi. Act normal. Be you. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ile style yenye hata nikikupata kule nje nitajua tu, Jambi ninamjua huyo ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposikia hiyo kitu ambayo unafanya ikuletei faida, wacha. Itakupeleka wapi? Utaenda hasara, taji itakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wanatetemeka wakichokozwa hadi uone mkono inatetemeka, mwili yote ina vibrate. En koro dwa lweny. Hasira inamkula hadi anauma meno, anauma meno, lakini akishika sifa, le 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 norienya en lelo na ile vita wenye alikuwa amepiga kwa plot, amebeba yote, amerudi nayo kwa kanisa. Private discipline. Hii ndio kitu imefanya tumejaa pretense katika madhabahu ya Bwana. Bishop anajua ya kwamba na pastor, mimi niko na watu ambao ni soldiers. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Jambi aliona ufunuo, sijawahi sahau hiyo ufunuo juu ilinifanya nikapiga hatua. Akaona amevamiwa na wamiliki washindi wenye wako na bunduki, na Jambi akawaambia, nyinyi hakuna kenye mtanifanyia, ati mumenivamia. Tulikuwa bado kwa ile mabati, ati mumenivamia, tuendeni sisi tu, mimi niko na watu, wacha tufike pale ndio muone venye mtapigwa. Anajivunia watu ni washirika sisi. Alipofika adui ndiye alitangulia kumcheka ati hey, woi, unasema aje? Hawa hawana silaha na wengine wako na bunduki na haina nini risasi. Aliona aibu kwa ufunuo, lakini nashukuru Mungu si kuna hatua umepiga Judith. Wakati ule naelewa, hata mimi sikuwa na hiyo bunduki. Wakati ulisema hiyo ufunuo, nilirudi kwa my private chamber, nilitafuta Mungu ni kama sitamtafuta tena, hadi nikahisi amerudi. That was back in 2016 I guess. 2016, 2015 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna venye wanatujua, kuna venye wanataka watuone, kuna venye pasta anataka anione, kuna kitu akisikia kwangu nasema yani roho inachoka. Juu kuna mahali umefika. Teacher Alvin, kuna mahali umefika. Unapokuja useme anawinjo kaolema, hata nashindwa sasa nifanye nini? Imeanza aje? Anet, imeanza aje? Na umetrainiwa, you are a soldier. Hallelujah. Private discipline ndio inaleta hizo uchovu. Uko pale unaangalia ndoo ya ugali haina unga, sukari imeisha, sabuni hakuna, manguo zimepaile. Haleluya. Watoto uko tu hivyo, unasikia mtu akibisha, unajua oh, mumerudi. Haleluya. Alafu zinaenda na mawazo yako. Na pastor anasema ya kwamba aliyeanza kazi nzuri katika maisha yetu ametuambia atahakikisha ya kwamba ameikamili. Weni wuon lweny lweny. Haleluya. Shetani anataka kupe distractions ukiwa peke yako.
At your private chamber. Unapoingia kwa hekalu unaingia ni kama yule nguvu yake iliisha last year. Unaanza kuambukiza wengine, upate mwingine pia mwenye amesongamanwa na mawazo. Alafu mmejikuta mmekaa kama venye Alicia na Anet. Mnaambukizana, analeta kulala na wewe unaleta na mnapatana, mumechoka. Hallelujah. We are the letters. Mapiny somo. Wewe ni barua. Mama Grace, wewe ni barua. Tembea ukijua ya kwamba you are the letter. Isomi, unasomwa. How you dress, unasomwa. How you talk, unasomwa. Hallelujah. How you handle issues, unasomwa. For you to acquire that spiritual strength, lazima uangalie your private discipline. Hallelujah. Number 2, avoid sin by all means. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na dhambi part and parcel of me. Nalala kwa dhambi, na kunywa dhambi, naongea dhambi, naishi kwa dhambi. Hallelujah. Avoid sin by all means. We richo gi yore te. Hallelujah. Na unapoomba mawazo yako ipanuke. Kunayo jambo ilikuwa ikitendeka katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na sikuwahi jua hii jambo inatoka wapi na ni nini inaileta. Kila wakati niko kwenye maombi, niko kwa utakaso. Haleluya. Jana tulikuwa hapa kwa maombi, na nilipokuwa naomba usiku, na Mungu akapeleka mawazo yangu Bishop. Huwa natoanga hiyo ushuhuda na sijawahi itakaza. Kuna wakati nilienda katika madhabahu ya waganga, ya mganga. Haleluya. Always nikafanyiwa check up na nikaambiwa mahali shida yangu iko. Nilienda kabla sijaokoka. Haleluya. Nikaambiwa mahali shida yangu iko, na nikishaambiwa mahali shida iko, nikawekewa gharama. Gharama was around 35,000. Na nilitoroka kwa sababu ya gharama. Kama ingekuwa chini ningekubali, kwa sababu nilikuwa nahitaji msaada. Nilikwama. Na nililipa 100 shillings ya check up, na mume wangu ndiye alinipea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati nilienda kwa ile madhabahu, there is a portal I opened. Kuna portal nilifungua. Na mimi sikujua, hata nishawahi sema hapa. Haleluya. Na kile ilinifanya nilikuwa najitakaza. Kuna wakati pasta aliniambia ya kwamba Judy, unapojitakaza, takaza hadi dhambi za wazazi. Pengine kuna madhabahu ulipelekwa, pengine kuna vitu walifanya, pengine kuna ushirikina, kuna they worship idols. Hallelujah. So unapojitakaza, the Lord will set you free from that bondage. Na wakati nilikuwa najitakaza, nimepiga magoti hapa, nilikuwa hapa na mawazo ikaenda Jambi mpaka kwa ile madhabahu. Nikaona jinsi ambavyo nilipewa kiko kwesi na nikavuruta. Mguu ilinipeleka, mdomo ikavuta kwesi, mkono ikafanya check up. Nilipeana mkono, sijui kenye alifanya. Na kile story yenye walipiga, mwenye alinipeleka hata sitamtaja, ni alikuwa pro somehow. Na story yenye walikuwa wanapiga ni kwamba huyo alikuwa hapa wakati Jodongo walikuwa wanaingia, alishtuka. Kumbe Jodongo wanaendanga wanatembea, then inapofika jioni wanarudi.
Kama venye kuku ikimfungulia anatoka anatembea, ikifika jioni anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema, unaona hii unapovuta hivi, mi nilikuwa niliwaambia nilikuwa navuta na naita Yesu. So I was backfiring my medicine on my road. Bwana asifiwe. Asante Yesu. Taiwa kwesi kiko. Na anasema unaona hii kitu unapoifanya, hii kitu ukivuta, hata kama mtu alikuwa amekuendea kwa uchawi, ata sense ya kwamba pia wewe uko kwa madhabahu ingine. So sikuwahi takaza hiyo kitu, nilisema tu. Na wakati niliingia, nilijitakaza sana hapa, nikasikia ni kama ninafunguliwa, vitu zinatoka. Haleluya! Na hiyo maombi ndio nianze, nilikuwa nimechoka, hata hawa wanajua tulikuwa nao. Nilichoka sana, usingizi ilikuwa imenilemea. Nikawaona wameanza kuomba, wamepiga magoti. Mimi nilitembea tu, nikatembea tu hadi nikahisi kuna neema Mungu amenipea sasa. Nikapiga magoti, ndio nikafunuliwa hiyo madhabahu ambayo niliwahi enda. That was a portal that was opened in my life, portal ambayo inaingiza all dirty things, iwe ni usherati inaingia, spiritual husbands wanaingia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unalala unajikuta tu unafanya mambo yako usiku. Glory be to Jesus. Kuna madhabahu, kuna utakazo, kuna dhambi ambazo tunafaa kutakaza sana, na unapojitakaza unaambia Mungu anakufunulia, hata kama ni madhabahu ya waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokufunulia, na hata kama wazazi bado wako kwa hiyo bondage, Biblia inatuambia ya kwamba kila mmoja atakufa kwa sababu ya dhambi ya wewe. Ushatoka kwa hiyo kamba na uko kwa ufalme ingine ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. We are acquiring spiritual strength, nguvu ambayo itakufanya ustahimili vita, nguvu ambayo itakufanya upenye, nguvu ambayo itakufanya uvuke kila roadblock. Unajua, in each and every step of our lives kuna roadblock. Unapiga hatua ya ndoa, roadblock. Hatua ya kuzaa, roadblock. Hatua ya kujenga, roadblock. Haleluya! Na roadblock ambayo inafaa ikurudishe nyuma, inaleta stagnancy. Glory be to Jesus. Nilijitakaza nikasikia ni kama ninafunguliwa, kumbe nilikuwa kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma Romans 6:12.
The book of Romans 6:12 says, "Do not let sin control the way you live."
Thank you. Do not let sin control the way you live. Sin. Wewe unaelewa kile ambacho kiko ndani yako, hata kama ni hasira, hata kama ni hizo madhabahu ulienda, nafaa unatakaza, hata kama ni uchoyo. Wengine ni wachoyo hadi vitu zao huwezi ona. Haleluya. Wengine ni wafitina, anagonganisha huku na anagonganisha huku. Bwana Yesu apewe sifa. Do not let sin control the way you live. Chakula cha shetani ni dhambi. Chakula cha Mungu na wokovu ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtakatifu unajikuta vita zako unashinda tu. Kuna wakati unajiuliza, hey, na hii vita Mungu nilivuka aje? Hii nimepenya aje? Na hii nimepita aje? Na mahali nimefika nimefika aje? Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea katika utakatifu, kuna zile baraka ambazo zimejificha zitakuja. Haleluya. Kuna wengi wetu tulishakatiwa kauli na maadui ya kwamba hakuna siku Mama Jennifer atavuka hapa. Sisi hatukuvuka, Hata yeye havuki. And they go and sit down na wanafanya vitu vyao. Usipo acquire the spiritual strength, my friend, hautavuka. Na umeokoka, umejazwa, umeponywa. Haleluya. Shetani haogopangi hata Roho Mtakatifu. Eti umejazwa na Roho Mtakatifu. Unaweza jazwa na Roho Mtakatifu and you are careless. You handle things carelessly. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba ya Bwana unatembea ukiwa umenyenyekea, you humble yourself. When you become careless, vitu zako zitatawanyika. Haleluya. Hata kama ulifunguliwa ukatolewa katika ufalme wa giza hadi ukaona minyororo zinakatika, if you become careless, watazunguka na wakurudishe nyuma, because that is what they want. Daudi anasema ya kwamba kik iwe wasika wach ni mano ber otimore mana kaka ne wadwaro. Siache maadui wangu waseme ya kwamba hiyo ni vema, imetendeka jinsi ambavyo nilikuwa nataka. This is what we wanted. Siwaache waseme ya kwamba tumemaliza. They want to finish you. That is their main aim. Kuna wakati nilifundisha hapa ya kwamba the enemy ameamua kuwa full time kwa sababu yako, bila kuajiriwa na Mungu, bila kuwekwa, amejiajiri na awe full time for the sake of your life and your downfall and your children. He monitors every move that you make. Mahali unaenda anaangalia, kile unakula anaangalia. Haleluya. Kuna wale washaona hadi maadui wakikula kwa meza ambao wao ndio wanafaa kukula, hao ndio wamezunguka na wanakula. Glory be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Avoid sin by all means. Bwana Yesu apewe sifa. Another thing, you must be persistent. Be persistent, persistence, kinda, bidii. Biblia inatuambia ya kwamba mama alikuwa anabisha, anaenda kwa mfalme dhalimu. That is Luke 18. Anabisha, mfalme dhalimu anamwangalia na anamwambia sitaki kusikia kesi yako. Pengine alikuwa anatukanwa, pengine alikuwa anajibiwa vibaya, pengine alikuwa anaambiwa hata anaambiwa kilema chake, ulemavu wake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anapotaka kukudisappoint ama kukudiscourage, anakuambia the exact thing that is happening in you. What do you have? Uko na nini? Mbona unanisumbua? Na hata umeshinda tu ukinisumbua, hata chakula huna. Hivyo ndivyo hivyo unakuja kwa mlango yangu na hizo matambara. Glory be to Jesus. Lakini yule mama hakuchoka. Many a times mahali tunaenda kuchukua vitu zetu zilifichwa. Wakati tunachoka maadui wanapata nguvu. Haleluya. Lakini unataka, you want to acquire that spiritual strength. Lazima uwe mtu wa bidii. Mtumishi alitufundisha kugonga. Gonga hata kama mkono inaumia. Gonga. Bwana Yesu asifiwe. Bisha, bisha. Asubuhi unapoamka bisha. Wacha kuchoka. Uko na ulimi, uko na mawazo, uko na kile ambacho unaweza ambia Mungu. Wewe si bubu, na hata bubu huwa wanaomba. Mungu anajibu maombi hata kama umeomba kimoyomoyo. Unaweza kaa hapo mahali umekaa lisha na umeomba, na Mungu anakujibu hapo tu mahali umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alitia bidii, alitia bidii, aling'ang'ana machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwa huyu mfalme dhalimu, anafukuzwa na anarudi tu. Wakati mwingine unaomba hata hiyo uwepo upati. Unaomba na unaenda kwa nyumba unapigwa. Unaomba na unaenda kwa nyumba kuna kitu kizuri unaona. Lakini tia bidii. Kile ambacho maadui wanataka ni ya kwamba uchoke, kwa sababu washaangalia mbele yako kumeandaliwa vyema. Najua mbele huwa tuoni, lakini Mungu naye anajua kile kiko mbele yangu, na maadui wanajua.
Ashajua ya kwamba mbele yako ni the best. Alishashaona mbele yako hadi akajua ya kwamba you will have the best life ever. Lakini anataka tuchoke na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna part nataka tukasome katika hiyo Luke 18 chini tu mahali hapo. Fungua tu, fungua tu haraka haraka. Luke 18:7.
Luke 18:7 says, "Even he rendered a just decision in the end. So don't you think God will surely give justice to his chosen people who plead with him day and night?"
Thank you. Give a justice petition ama justice ruling to his people who plead day And night.
and night.
Haleluya. Mama Jennifer wachoki. Hata ukitoka job kama umechoka, unahakikisha umesoma Biblia yako na umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maombi ambayo inaendaga kwa dustbin, Mose. Hakuna maombi inatupwa. Mungu hawezi tupa maombi. Hata kama unaomba kama umechoka, bora roho yako ishajua ya kwamba that is part of you. It is your life. Without that you are nothing. Bwana Yesu asifiwe. God will give a fair judgment, the best judgment kwa wale ambao wanashinda. Asubuhi wako, jioni wako, usiku wako. Bwana Yesu asifiwe. Kile anafanya anabisha, anaambia Mungu, niko hapa, nakuhitaji Baba, bado ninakutamani Baba, sijafika Baba, maadui wamekaribia Baba, sasa nataka ili damu yako ikanitakaze. Glory be to Jesus. You must know yourself. That is another point. Through prayers, know yourself. Lazima ujijue. Katika hii safari unapotembea kama ujijui, my friend, utabebwa hata na dhoruba kidogo hivi itakupeleka. How best do you know yourself? Katika hii wokovu ambayo umetembea nayo kwa muda mrefu ama kwa muda mchache, how best do you know yourself? Bishop kuna wakati ananiambianga, Judy, ang'eyo Nyasaye ma an-go, ang'eyo Nyasaye, najua huyo Mungu jinsi ambavyo anapigana. Inamaanisha hata yeye anajielewa. Nyasaye nok bi kuodo wiwa. Glory be to Jesus. Once you've known yourself, hata kama unatembea ni kama sasa pasta uko kwenye shimo, lakini unajijua, unajua ya kwamba nitatoka, nitatoka, lazima nitatoka. Maadui zangu msinidhihakie, nimeanguka, nimeanguka chini, nitasimama. Haleluya! Safari yangu mnasema imefika mwisho, itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mika anasema ya kwamba kikugona siboi, kikugona siboi unwasika kata obedo nasepodho abiro chung' kendo. I will rise again. Haleluya! Hata kama leo hii vitu ambazo hazikuwa zinaweza nitendekea zinanitendekea. Ninapotembea mili watu wananiona kama mwenye dhambi wa mwisho, nitasimama. Maadui wamenizingira left, right, center, nitasimama. I must know myself. Lazima ujijue. Ukijielewa utajua the best altar to go to. Bwana Yesu asifiwe. Utajua ya kwamba this is just for a season. Ilifikia Paul. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa pale Malta anatafuta kuni, akaeka kwenye moto, nyoka ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba ilikuwa kali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikamuuma kidole. Alifanya nini? Ati ah. Muma wacho ni notemo na kafocus. Kuna vitu unatengo unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakakaa wakijua ya kwamba tena wanangoja kifo yake. Hey, kuna watu wanaweza kaa wangoje kifo chako. Bwana Yesu asifiwe. There are many people waiting for your downfall. Hallelujah. Juzi nikaona mchungaji akiniambia kwa ndoto, nimezingirwa na vita kutoka kanisani, kutoka game na Kendu Bay. Haleluya. Hiyo ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo ndoto anaongea akiwa na ujasiri, inamaanisha anajijua. Know yourself. Leo dhoruba inaweza kuwa juu, nyoka inaweza kukuuma, watu wangoje kifo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, they are waiting, wanangoja kifo. Haleluya. Nitie ng'ama iting'o that spiritual strength. Bwana Yesu asifiwe. Yaani winjega kutugo huwa inacheza. Haleluya. Ochapni okithni nikech ongima, iko hai, inatingizika, iko ndani yako na you feel it. Haleluya. Hata kama dhoruba inavuma, maadui wanadhihaki, ndoa imechemuka, madhabahu imechemuka. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ni kama huduma yako inaenda. Haleluya. Lakini kuna mtu unahisi, you feel. Bwana Yesu asifiwe. Know yourself. Uliokolewa kwa damu ya dhamani. Ulitolewa mahali maadui hawakutarajia ya kwamba unaweza toka, na Mungu akakutresia na akakuunganisha na Askofu Lawrence. Bwana Yesu asifiwe. Na akakuweka kwa madhabahu ambayo bado kuna ukweli. Unafundishwa kutumika, unatumika. Unafundishwa kutoa fungu la kumi, unatoa. Unafundishwa kutii madhabahu, unatii. Sasa vita gani hiyo itakuangusha? Si unajua vita inaangusha mwenye dhambi. If you don't know yourself, utaangushwa. Wanasema nimesikia, nimesikia. I know myself. Know your identity in Christ. Your identity in Christ. Sababisha identity yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Friday nilifundisha hapa usiku na nikasema ya kwamba we umejulikana kama Ann Jambi, lakini kuna jina ya mbingu yenye umetambulika nayo. Kuna jina ya mbingu. Haleluya. Kuna jina ya mbingu. Wakati vita imeshuka, vita imechacha katika maisha yako, malaika wanaamuriwa na wanaambiwa jina lako la mbingu, si Millicent. Kuna jina ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Yenye ina confuse hadi maadui wanashindwa, wanatumwa kwa nani? Huyo nani wanatumwa? Huyu jina hatujawahi sikia. Bwana Yesu asifiwe. Know yourself. Jijue, jijue wewe ni mtu aina gani. Peter anasema ya kwamba you are a chosen generation, a royal priesthood, a peculiar person who has been called to proclaim the great things of our Lord. That is you. Wewe si mtu mwenye unaweza bebwa kama maji. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual strength. Leo tunatoka hapa na nguvu ingine. Bwana Yesu asifiwe. Paul wanangoja ili wamuone amekufa. Sumu spread kwa mwili mondo tho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema noteng'o to thuolo dhi to dhi mbele gi tich gi omach mano oyo ile kuota moto yenye alikuwa naota juu kulikuwa na baridi, akaendelea ni kama nothing has happened. Walk like nothing has happened. Mbona unatembea na sura ya kujikunja? Hata kama ulivunjwa mashavu usiku, si ni sawa? Hajachukua wokovu, alichukua wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja uko hapa pahali pa ushindi, teko wa nyalo wa ngima wa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mahali ninapata nguvu. Biblia inasema ya kwamba ringrewa chunywa inyieno pile, roho zetu zinafanywa upya kila wakati, hata kama mwili inadhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Ati mwili inadolere, inakaa ni kama sasa haitaki maombi, na yule aliyekuita katika safari anafanya renewal, renewal, renewal. Glory be to Jesus. Nitie teko, kuna nguvu. Haijalishi walisema nini kwa boma, wakasema hautatoka, hautapiga hatua. There is God. There is God. Know yourself. Know yourself. Hapa ndio mahali watu wanapotea. Unapata mhubiri mkubwa kama Jambi ashahubiri hapa akatuelezea nyalo mar Nyasaye, katuambia kuna faida katika kutoa tithe, then amkuta amejikunja mahali, mimi tithe imekuwa ngumu kwangu. Shindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Make sure ya kwamba kile umeanza kufanya katika nyumba ya Bwana haujarudi nyuma. Kurudi nyuma ndio ina welcome mioyo. Bad companies wanakupata katika kurudi nyuma. Juu unajua yule, unataka yule utaegemea kwake asupport dhambi yako, to support you in your sin. Ukishampata mnakumbatiana, mnakaa sema ya kwamba this is my partner. Sasa hata ukweli inaposemwa you beat teke, unapiga teke. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kile ambacho kinaweza kukusaidia, kwa sababu mahali tuko, nimesikia Elisha akisema ya kwamba we need God. We need God. Tunahitaji Mungu. Where you are is not your portion. Hapo si sehemu yako. Maadui wamekuweka wakakukunja katika hiyo eneo. Hallelujah. That is not your portion. There is something good that has been prepared for you. Kuna kitu cha dhamana yako. Wewe ndio hujameka tua, hujajijua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amezingiziwa akawekwa juu ya ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Maadui huku na huku. What did he do? Alipita katikati yao, pita katikati yao, katikati ya maadui. Alishajua their evil thoughts, alijua kile wanamwazia wamsukume anguke, na saa yake bado haikukuja kuturehemu, haikuwa imefika, saa haikuwa imetimia. Haleluya! Nochuno wuon warruok mondo okal e diergi katikati ya maadui, omanyo loch ne Judith Owino, okelo loch e ode. Glory! Penya katikati ya maadui. Walk like nothing has happened. Walk like you are a soldier in the army of the Lord. Glory be to Jesus. Walk like there is no any barrier that can take that Christ who is in you. Nini itatutenganisha na upendo wa Mungu? Enango, nini itakutenganisha na upendo wa Yesu? Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ilianguka, kuna kuokota na kuanza nayo tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tunasukumwa, tunasukumwa, lakini hatuanguki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sukumwa na dunia. Hey, unaweza sukumwa hadi mpaka utembee kama mwenye dhambi, watu wote wajue ya kwamba ulitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. But because you have God, you have no time with human being. Uko na muda na yule aliyeanza kazi njema ndani ya maisha yako. You don't have time to explain yourself. Why do you explain yourself? Huh? Kuna yule atakuexplain. There is someone that will explain you. Someone who knows you better. Yule ambaye Anakufahamu yule ambaye amekuwa na wewe mpaka hapa. Tungodogne teko. Unatosha. Gony mar jomotwe. Ah. There is none like you. Ah. Ah. Hosanna. Teko. Teko. Unatosha. Unatosha. Jemedari wa vita. Yesu. Ah. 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 Seche romo waluongego manyalo gonyo ya seche maluongo e Osana donge nibirona. Eh! Isebiro. Nyasaye maduong'. Nyasaye maduong'. Baba ichodo. Fungua. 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 Komanda wa vita. Jemedari wa vita. Ah! Ah! Yesu! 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 Bado unaishi, bado wewe ni Mungu, bado unatosha, bado unatenda, bado unatawala, bado unapigana, bado unaanza. Anza tena, anza upya. Yesu uko, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, unatosha. Osana donge nibirona, sama naluongoi, Baba nikedona. Seche oromo waluong remo, manyalo rito ya. Eh! Hosana! Yesu, Yesu, toka, toka mahali wamekufunga, toka hapo, toka, toka, toka. Baba unafungua, Jehova unafungua, Komanda unafungua, Baba unafungua, Jehova unafungua, Komanda unafungua, Baba unatawala. Kunaye mamlaka ambayo inafaa ikuingie, kunaye ushindi ambayo inafaa ikuingie. Teko, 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 power, power, power! Yesu mzima, Nyasaye maduong'. Baba takasa, Yesu takasa, Yesu pigana, Yesu pigana. Salama, kata kata minyororo zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kawuono aluongo Yesu manobaro nam, manobaro nam. Aluongo Yesu manobaro nam, manobaro nam ratiro. Yesu unatosha, Baba unatosha, Komanda unatosha, Yesu unatosha. Teko, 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 power, power. Inua tu mkono juu. Every spirit of destruction, maroho za confusion, katika jina la Yesu. Katika badi malo. Yesu oselimo hema. Yesu amewasili, anatenda makuu, anatenda makuu.
Koda. Omako lweta aonge luoro. Nyarombo dhi koda. Aonge luoro, Yesu telo mbele. Nyarombo dhi koda. Ina loya mana mayalo bucha. Nyarombo dhi koda. Aonge luoro, Yesu telo mbele. Hey, hey. Dhi adhiya. Penja, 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 penja. Aonge luoro, Yesu telo mbele. Nyarombo dhi koda. Ogonyo pingo mayando tweya. Nyarombo dhi koda. Aonge luoro, Yesu telo mbele. Nyarombo dhi koda. Aonge luoro, Yesu telo mbele. Nyarombo dhi koda. Aonge luoro, Yesu telo mbele. Eh, eh, eh. Duong' odog ne Yesu. Iseketho. Ah, ah, ah. Teko. Power. Come on. Teko. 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 Yesu. Yesu. Aonge luoro, Yesu telo mbele. Nyarombo dhi koda. Sibo umo leke mayande nyiera. Nyarombo dhi koda. Aonge luoro, Yesu telo mbele. Nyarombo dhi koda. Eh, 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 eh. Yote, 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 yote. Aonge luoro, Yesu telo mbele. Nyarombo dhi koda. An aonge luoro, Yesu telo mbele. Nyarombo dhi koda. Hey, hey. Nitie teko. There is power. An aonge luoro, Yesu telo mbele. Nyarombo dhi koda. Aonge luoro, Yesu telo mbele. Hey, hey, hey.
Bond mar jomotwe. Teko. Dhiadhiya. Teko. Muoma muoma. Muoma muoma. Muoma muoma. Mano teko. Yesu. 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 Yesu.
Ng'ama oro? Jezebel. King Jezebel. Mar piny ruodhi Emoro. Eti. Ha? Dhako ni nilamo ni okudh kwayo. In ng'ama wuoyo. In ng'ama wacho ni nolamo ni okudh kwayo. Dhako ni osechando. Nikech
To in ng'ama osechando. In ng'ama
joma ni ma. In Jezebel, in Jezebel. To iwinjo osebiro kama ler. Ng'iyane, ng'iyane. Ng'i ka. Ineno ka. Ineno ka. Ineno kama obire. Ineno kama obire. Ineno kama obire. In Jezebel. In Jezebel. Gokinyi. In Jezebel. Wuon gi mano wang'. Ninego gokinyi. Koro en be idwa nego gokinyi. En idwa timo nade?
Idwa time nade?
En idwa time nade? Piyo. Rem Yesu. Iwinjo rem Yesu? Eh? Iwinjo? Ineno mach wang'? Wang' gi mach. Iweye. Iweye. Ineno kama obire.
Luong jomamoko. Luong jomamoko. Luong jomamoko.
Ineno mach. Ineno mach. Ineno
Mach koro
Ineno ang'o? Ineno ang'o?
Ineno ang'o?
Ineno ang'o? Ng'ama ni?
Ng'ani.
Ng'ate mane? Ma Yesu. Ma Yesu. Luong ni Yesu. Luong ni Yesu. Ng'ato no donge ineno? Luong ni Yesu. Luong Yesu. Luong ni Yesu. Aya, pudhri matek. Pudhri matek. Mak jogo te.
Luong jogo
Mak, mak, mak. Luong jogo te. Kaka ging'eny no luong te. Luong. Iluongo gi. Luong gi, luong gi. Nyaka wuon gi gi joma nobiro go. Luong gi. Luong gi te. Luong Cheri. Luong ng'ama chielo. Luong ng'ama chielo. Luong Kefa. Luong Kefa. Bi luong. Luong gi te. Luong gi.
Ng'ano machielo?
Luong gi. Luong gi.
Luong ng'ama chielo.
Luong, luong ng'ama chielo no piyo. Uweye, luong, luong, ng'ama odong'.
Nitie ng'ama odong'?
Ng'ama odong'. Iwinjo Jezebel. Luong ne Jezebel no, luong Jezebel no. Luong Jezebel.
Luonge.
Jezebel osebiro.
Iseluongo Jezebel?
Luong Jezebel ema wachwaro ka. En ema odware. Jezebel osebiro. Osebiro. Iwinjo Jezebel? Silaha mane itiyogo. Pod idhi tiyo koso ok idhi tiyo? Ah, iweyo, iweyo, iweyo. Gony te, gony nyithinde. Chak gonyo nyithinde. Gony nyithinde. Gony nyithinde. Gony gi nyithinde. Gony nyithinde. Chwore. Gony, gony. Iwinjo Jezebel? Ka koro ka chwore. Iwinjo Jezebel? Gony, wuog e ode. Gik mane itiyo godo. Kaw dhier. Kaw piyo. Ang'o kendo modong'? Ang'o modong'? Ang'o modong' ka? Kaw chode. Kaw chode. Kaw chode. Kaw te. Ang'o modong'? Confusion mane ikelo. Giri mane modong' ka? Ang'o modong'? Ang'o modong'? Ng'ama omako runo? Ng'ama nie ng'eino? Ng'ama nie ng'eino? Ah, we wacho ni wuoro, ng'ama nie ng'eino? Ng'ama neno no? Mano ng'a? Onge ng'ama ineno? Koro idhi. Bing'e kama iaye. Idak kanye? Idak kanye? Idak kanye? E nam. Aya dhi piyo. Dhiyo. Go. Go in the mighty name of Jesus. Luong the Lord.
Rem Yesu, rem Yesu, rem Yesu. Kaw piyo piyo. Kaw chukua haraka. Kaw gigegi. We ngimane, we ngimane. Gimoro amora mondo gige Jesus, gigege mitweyo, gigege mitweyo, nyithinde mitweyo, mwanduge mitweyo, huduma ge mitweyo. Rem Yesu Kristo. Ayudi kawuono. Bi matek, matek, matek. Pudhri matek. Rem Yesu. Yes.
Yaw chunyi mana Yesu odonjo, yaw chunyi. Kamano yaw chunyi. Kamano. Ayude gi piyo. Mama yaw chunyi. Sapani